Na ndio mimi mkanieleza mkinilea, ni vizuri na heshimu watu wote. Na ndio maana hata muhula yangu ya kwanza, hata kama tulifanya siasa ambayo ilikuwa very high octane, hata kama we were criticizing government, nilijaribu sana nisitukane mtu. Criticizing sio kutukana, sio. Na kwa hivyo hata saa hii mimi nikiwa mbunge wa Kiharu, mimi nitaendelea kuheshimu watu, lakini isikuja siku moja mtu aone heshima anapewa afikirie watu wako na uoga. Mimi nitaendelea kuheshimu kila mtu, na heshimu kila mtu, na mimi sina shida na mtu. Mtu afanye kazi yake, mimi nafanya yangu, yule mwingine yake, kwa sababu wananchi ndio tunatumikia. Lakini kitu moja naona hakuna haja ya kufanya ni unarusha hii maneno na mimi narusha hii. Hata tukirushiana maneno haitasaidia wananchi wa kwako, haitasaidia wananchi wa kwetu. Na kana hiyo pia haitakumbukwa miaka ambayo inakuja. Ile itakumbukwa ni ile kazi ambayo tunafanya. So mimi nitawauliza kwa heshima, muendelee kutushikilia. Na mimi nawashukuru, najuanga mnanishikilia na najuanga mnaniombea. Kwa sababu mimi hapa duniani, let me tell you, kama watu wangu, wazazi wangu na my brothers and sisters, kwa hayo mambo yote ambayo inafanyika na hata ile ingine itafanyika, ni mingi inafanyikaga katika nchi, I always know one thing ambayo iko kwa roho yangu, that Ndindi Nyoro is nothing bila baraka ya Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo mimi kama kuna kitu inanipeanga confidence to do the right thing without minding anything else, pia ni maneno ya kujua ya kwamba nguvu yote kwa hii dunia inatoka kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Na kwa hayo vile tu maneno nimeeleza hapo beleni, we conduct ourselves na heshima kwa kila mtu, we conduct ourselves bila kurushiana maneno. If we have kurushiana kitu, turushe maendeleo ambayo itaonekana na isaidie wananchi. Na sisi tutaendelea namna hiyo. Ile programu yote iko inaendelea, mambo yote yetu yote, najua Mungu atatujalia hata tufanye mengi. Na mimi vile nilisema jana, nashukuru kwa ile nafasi nimekuwa nayo hapo mbeleni. Nimepewa na Wakenya nafasi, wakanipea nafasi nikatumikia katika pale nilikuwa, na mimi kwa roho yangu sina maneno ya chuki na sina any hatred na sina mambo ambayo ni ya kunikwaruza roho. Mimi sina. Na hata yule amechukua hiyo kiti pia ni Mkenya, mimi namtakia kila laheri. Na kwa ile ujuzi nimekuwa nayo kwa hiyo kiti, kwa hiyo miaka nimekuwa hapo michache, Mungu akinipea nafasi, hata mwenye amekalia kiti akiniuliza hapa kuna edanga aje, mimi namueleza kiroho safi. Kwa sababu mimi sitaki kuwa mbinafsi, kwa sababu whatever we would want to do, whatever I may want to do, all our ambitions and aspirations, everything we seek to do haiwezi fanyika bila baraka. Na kwa hivyo bariki wengine, wewe achilia maneno, ukae mtu free bila maneno mingi kwa roho, fanya kazi, Kenya iende mbele namna vile inastahili. Sasa hii ambayo tumekuja kulaunch siku ya leo hapa, na mnaiona hapa ni maridadi.
Wenye tulikuwa tunakuja kufungulia hii ofisi ya Assistant County Commissioner. Sisi kama wakaaji wa hapa town tumekasirika sana, ama tumeona hiyo maneno ikiwa vibaya sana, kwa sababu ya kufungulia wenye nyumba tunakuta hawako.
Kwa hivyo tumelaani hiyo kitendo ya kupiga simu wenye tunafungulia hii, si hii nyumba imejengwa na pesa za serikali, na ni muhimu sana wangefika ndio at least wapokee funguo. Hauna matitirie ni mwathe.
Saizi kazi yake ndio inajiongelea mahali penye atasema tuende tutae. Lakini kitu yenye inatusikitisha sana, mimi kama mwananchi, mimi kama mkazi wa mjini, na ni jambo linanikera sana kwa roho. Mfano siku kama ya leo tumekuja kufungulia ofisi hii ambayo imetengenezwa na pesa za wananchi, si ni pesa zetu, si ni tax yetu. Na ofisi hii tumekuja kupatia ya administration. Lakini kila mmoja wetu hapa awezaona. Tukiangalia hapa mbele kuna administrator hata mmoja? Good question, why? Lakini hatuta fault administrators wetu. Tunajua kazi zingine ni ukiambiwa fanya hivi unasema yes sir, si ndio? Kuna kazi ukipatiwa order unasema yes sir. Sasa swali ni katika jambo la maendeleo, mbona jambo la maendeleo liletwe mambo kama hayo? Mbona tusitofautishe siasa na kazi? Ndio maana walisema waliosema siasa mbaya, siasa mbaya. Kwa hivyo sisi kama wananchi haswa hapa mjini tuko very disappointed. Tumeshangaa, tunaumizwa na mambo kama hayo ambayo yanaendelea, hadi tunakuja hapa kufungua ofisi, inafunguliwa, nani anapewa? Wameambiwa msikuje. Si makosa yao, hizo ni order zimetoka from above, si ndio? Kwa hivyo sisi jambo tutasema ni kuwa asante sana mheshimiwa vile ulikuja na ulikuja ukaifungua, kwa sababu huu mjengo si wa huko juu, huu mjengo ni wa watu wa wapi? Watu wa mjini, ni ya watu wa township, ni ya watu wa Murang'a East, si ndio? Hapa ni services, hapa ni services tutakuja kupata, tutakuja kusaidika na hizo services. Kwa hivyo yangu kama kijana hapa ni kuwakaribisha wageni wetu, kumwambia mheshimiwa do more. Mwenye ataumwa kwa sababu unafanya kazi na nyongwe na kiwaru, si ndio? Mheshimiwa usiwawe, we are here for you the way you've been here for us. Wewe tuambie tu tuende hivi, tutaenda. Ni wetu tunakungoja. Kwa majina ni Ali Ali.
Kwamba tunajua sasa mmeanza kuhangaisha mheshimiwa wetu Ndindi Nyoro. Simu imetoka Nairobi ati akikuja kufungua ofisi ya ACC, the administration wasiwe wamefika kwa hii eneo. Sijui ni makosa, lakini tunawaelezea wamlinde wakose kumlinda, sisi tuko na yeye, si ndio? Wakati mwingine waligusa mtu, lakini sasa wamegusa eneo. Etiguo riu hĩndĩ ĩngĩ mahutĩtie mũndũ, no rĩu nĩ mahutia kĩ? Mahutia nyũmba. Koguo ithuĩ tũmere ũrĩa hinya Ndindi Nyoro athiũrũrũkire bũrũri-inĩ ehothete nĩ wĩtĩkĩre mamũhe gĩtĩo. Na twĩre mheshimiwa Ndindi Nyoro no korwo ndararirikana mũthenya ta wa ũmũthĩ thikũ igĩrĩ hĩtũku nĩguo mũthenya ũrĩa anyitĩtwo na anyitĩirwo harĩa mũrĩmo mũthenya ta wa ũmũthĩ. Koguo macio nĩ makinya ma mũndũ mũrathi. Kwa hivyo tuwaambie sisi tuko nyuma ya mheshimiwa Ndindi Nyoro na nyuma yake hatung'otoki hata kidogo, si ndio? Sisi tuinue mikono hivi tumbariki. Tumbariki mheshimiwa Ndindi Nyoro athiĩ na mbere na wĩra na no tũmũnyitĩrĩire. Ngai wa muoyo ndakĩmũrathime. Asanteni sana.